TFF, Yanga wanapoa na bodi ya ligi, Yanga wanapoa na chama cha waamuzi, Yanga wanapoa na kila kitu. Refa huyu amemchagua wao. Wallahi nakuapia mimi ushahidi nao. Refa huyu Yanga wamempanga wao. Wewe umeona kuna mpira gani wa maana Yanga mtuzidi leo? First half tumedominate mpira kwa asilimia 58 kwa 42 wao. Maana yake tulikuwa si bora. Second half dakika 15 za mwanzoni wamepossess vizuri wao. Walishambulia, baadaye tukawazima kwa dakika ya 60 mpaka 75. Tukapossess vizuri, tukagain momentum. Tumetengeneza nafasi tatu, moja ya wazi ya Leonel Ateba ameshindwa kuitumia. Lakini angalia Mazambi amefanyia Kibu Denis post kwenye eneo la penalty box mara ngapi? Mara tatu. Refa anakuambia hivi. Yupo mita 2 kutoka kwenye eneo la tukio na anacheka. Huu sio mpira. Wana Simba tuna timu nzuri brother. Tuna timu nzuri, mmeiona imecheza vizuri. Tunahujumia sisi, tunahujumia TFF na bodi ya ligi ndio watuhujumu sisi.
Mlikuwa bora maeneo gani zaidi?
Kuna kiungo unaona Khalid Aucho alipotea, Mudathir haya alipotea, Yusuf Kagoma, Dima Mavambo, unaona leo ambavyo walifanya safu ya kiungo kuwa bora. Leonel Ateba, angalia jinsi amecheza vizuri. Kaifanya safu ya shambulia ya uzuiaji ya Yanga ikose kupumua dakika zote 90. Umeona amecheza vizuri. Tumecheza kila kitu, tumeshambulia, tumekaa vizuri, isipokuwa TFF na Ramadhani Kayoko wake. Ramadhani Kayoko sitomwombea dua.
Mnamwombea nini?
Kayoko tunakwenda kumwombea dua kabisa, mimi siwezi kubali. Akasa huu sio refa hiyo, ni refa ambaye hata ndondo hafai, ni refa wa Yanga, ni refa wa Yanga. Na kuuliza swali, what if tumepewa penalti tatu leo? Maana kwa 3-1 imegi game, maana tumeshinda sisi. Ni hujuma ambazo Simba tunafanyiwa. Viongozi wetu hawezi kulalamika kwa sababu akilalamika utafungiwa.
Mnafanya nini?
Mimi Dr. Mohamed Hamisi, mwanachama na shabiki wa Simba, na haki kulalamika. TFF mnachokifanya mnatukosea. TFF nzima yeye saizi inakuwa control na Yanga. Huu sio mpira, mpira wa ovyo huu.
Shukrani sana Dokta.
Mpira wa ovyo kabisa huu. Mpira gani?
Waamuzi wamekuja na matokeo yao mifukoni, nadhani bahasha zao saizi zinasoma huko. Wakisharudi familia zao zinakula vizuri. Walokuwa hawana vibanda watapata vibanda. Lakini Kayoko na jopo lake leo ndo men's match. Yaani mechi ya leo wameikamata. Tunafunga goli offside. Kibu anakatwa ndani anasema nje. Mtu anakamatwa miguu Ateba kipindi cha kwanza anaacha. Hivi unataka nini? Unaweka faulu ya ajabu ajabu, mpira ushaondoka ili watu wapate zawadi. Hakuna mpira wa hivyo. Ila kwa sababu wamejipanga kuwapa matokeo, hatuwezi kufanikiwa. Mimi waamuzi nilizungumza mapema, ikiwezekana tuletee waamuzi kutoka nje ya nchi yetu. Mpira wetu utatamba au dabi yetu itakuwa bora. Ila kwa mifumo hii hatuwezi kuwa na dabi bora. Tutabaki kwa maneno tu. Kama mtu anaandaliwa matokeo unafanya nini? Kwa wale watu wameandaliwa matokeo, lakini game tulikamata na sasa ndio tulistahili kushinda.
Pengine mashabiki mnatembea na lawama za waamuzi kabla ya mchezo wenyewe kutokana na pressure ambayo inakuwepo, na ndio maana baada ya michezo kama hii waamuzi wanataja.
Hatuna pressure, na hata ukiwafuatilia wananchi ubingwa wao wanaotamba wao ni hapa ndani tu. Hakuna walikomzidi Simba zaidi ya Tanzania bara. Hata visiwani hawajatuzidi. Hasa hiyo timu ya mpira. Maana yake wanaonekana hapa kuna mipango inaendelea ya kumkandamiza Simba. Walimkandamiza msimu ulioisha ashike nafasi ya tatu ili ashiriki nini? Ashiriki shirikisho. Lakini mwisho wa picha wao wapo kule bado wanapewa matenga nyasi, lakini wameingia makundi, tutaonana hapo baadaye. Lakini kwenye ligi hapa ndani wataendelea kutamba kwa mifumo hii ya waamuzi wetu. Lakini kama waamuzi watatoka nje ya nchi hii, hawatotufunga hata mchezo huu. Hata mchezo huu mmoja. Kayoko sio mwamuzi wa kuchezesha dabi. Kwa watu wanakatwa ndani unaacha. Wanafunga goli wanasema offside. Mtu anakamatwa miguu unaacha. Unaenda kuweka faulu ya ajabu watu wapata matokeo. Hakuna mpira hivyo duniani. Ila kwa sababu washajipanga kupata matokeo, kuwazawadia watu. Wamewazawadia kwa sababu watu wakubali kwamba wamewazawadia matokeo ili tuendelee kuwa wateja. Lakini uteja huu sio kwa sababu ya performance yao. Uteja huu kwa sababu ya mipango. Hawakuwa na timu ambayo ya kutuzuia sisi. Muda wote wamepaki basi. Mpira wote tumecheza sisi. Iweje tukose matokeo? Lakini kwa sababu kaja na mipango tunakubali, kashawapa zawadi kutufunga mara 4. Lakini leo performance ilikuwa bora. Yeah.
Kiuhalisia timu yako labda ingeongeza wapi pengine kuweza kuibuka na matokeo mazuri kwenye mchezo kama huu ambao unasema kabisa mmedominate kwa asilimia kubwa?
Pale hata kama ungemuongeza malaika bado alopangiwa kushinda angeshinda tu. Sawa, sisi sio Pilato. Pilato wa mchezo mwamuzi ndio kang'ang'ania. Kama anakataa magoli halali, anataka nini? Anaenda kuweka faulo za ajabu ajabu. Mtu kakatwa ndani, anasema nje. Mtu kakamatwa miguu kipindi cha kwanza, anagoma, hamna tuta. Huyo mtu aina gani? Mpira wa wapi? Watu wanakanyagwa, anatoa kadi za njano. Kuna kadi nyingine za umeme. Kama Aucho alikuwa anakula umeme moja kwa moja, lakini anaenda kumpa njano. Yaani ile yote kuendelea kuwabeba ndugu zake. Hakuna mpira wa hivyo. Kwa hiyo wakitaka tuwe na dabi bora, watuletee waamuzi kutoka nje ya taifa letu, tutafanikiwa. Lakini kwa waamuzi hao tutaendelea kufungwa sana.
Safari ya ubingwa unaitazamaje baada ya kukosa alama tatu zote kwenye michezo miwili? Sare dhidi ya Coast, leo mnapoteza moja kwa moja. Alama tano hizo mnadondosha. Mbio za ubingwa unazitazamaje?
Kwa mbio za ubingwa bado ndo kwanza hii mechi ya 5, sawa, hii mechi ya 6, wenzetu mechi ya 5. Kwa hiyo ligi bado asubuhi. Huwezi kutafasiri ubingwa saizi. Kushinda kwa hapa wasipige hesabu washakuwa mabingwa. Naamini hizi pointi ambazo tumezidondosha tutaenda kuziziba hapo mbele ya safari.
Timu yetu ni bora, imejipanga kwa ajili ya mashindano makubwa, sio ligi kuu. Ligi kuu sio ni mazoezi yetu ya kwenda mashindano ya kimataifa.
Ni kwamba wanawazoea sasa Yanga.
Sio kutuzoea, waamuzi wanaizoea Simba. Si umenielewa? Waamuzi wa nchi wanaizoea Simba, wanakuja na matokeo yao kuwapa watu zawadi. Lakini mpira kila mtu kauona, unafunga goli halali hawataki. Mtu anakuambia offside, offside ya wapi? Sawa, penalty kuweka utaki. Mtu anatoa faulu ya kijinga jinga unatoa. Umeona wapi? Umeona wapi? Kwa hiyo kwa mpira huu hatuwezi kutoboa, ila sio yote kwa yote tunakubali matokeo kwa sababu Kayoko na jopo lake wameshaamua. Basha zao kule zinasoma kule. ATM ishamiminika. Wewe unafanya nini? Kwa mpira huu hatuwezi kutoboa. Na ndio maana Ally Kamwe amesema Simba wana kipele kinawasha, tutakitumbua tarehe 19. Kumbe kipele chenyewe cha kina Kayoko. Leo tumekigundua kipele kilipo. Sio Simba, kipele ni kina Kayoko.
Vipi kwa aina ya goli ambalo wamewafunga?
Goli mimi siwezi kulizungumzia goli, faulu haikuwa sahihi ya kupata ile goli.
Sasa mpira umeshaondoka.
Ile ilikuwa faulu sahihi?
Mpira umeshaondoka.
Eti ilikuwa faulu sahihi ile? Haikuwa faulu sahihi, na maana wao wamepewa zawadi. Nitasifia goli gani sasa? Goli letu halali kakataa. Faulu za ajabu ajabu anakataa. Sasa kuna nini?
Yaani Kayoko yangu. Yaani
Watu wa kupewa umeme atoe umeme.
uwanjani
Wachezaji wetu wangapi wameumia? Wangapi wameumia hapa? Wametolewa. Kama angeamua kutoa umeme si angemalizika wale. Lakini kwa sababu kaja na matokeo yake mfukoni, huwezi kumfanya lolote. Pale hata ungemleta malaika sasa leo tungefungwa tu. Kwa hiyo sisi
Mimi nikushukuru na nikupe pole, tukutane kwenye mchezo mwingine.
asante sana, natakia majukumu mema.
Bwana, mashabiki wa Simba wameonekana.
Kama msimamo wangu ule ule, sisi mambo mawili sisi, nje ya uwanja na marefa basi. Umenielewa?
Sawa.
Umenielewa? Kama umenielewa sawa.
Lakini nisikilize, sio nje ya uwanja au marefa. Mechi ngapi tumecheza? Mechi ngapi tumecheza?
Dabi karibia 4 unatufunga.
Ndio, karibia 4. Kwa zote ni marefa.
Unatufunga. Sawa.
Zote ni marefa.
Leva si ndio huyo mmoja?
Sasa hiyo sasa mmoja yupi?
Si huyo Kayoko.
Mmoja yupi?
Kayoko.
Arajiga alichezesha mechi iliyopita.
Ngao kachezesha nani? Ngao kachezesha nani?
Ngao ya Jamii.
Nani?
Acheni kulalamikia marefa nyinyi.
Ndio hivyo.
Jamii kachezesha Herisasi. Herisasi
Mechi ya goli 2, mechi ya goli 5.
goli 5. Alikuwa anajiga.
Arajiga?
Ndio.
Hapana.
Unakataa nini?
Hapana.
Alikuwa anajiga pale.
Mechi katika hizo mechi 4, mbili la sasi.
Tena Arajiga alichezesha, angetufunikia pale ile penalty ya Msonda.
Hakuna, hamna.
Angeifunika pale.
Hamna, hamna, hamna.
Nakwambia watu wote wabaki wameshangaa.
Mpira nikumbe kitu kimoja na mako na malizia. Mpira pesa sio maneno.
Mimi ninachokuambia sasa, pesa hiyo kasajilini. Pesa hiyo kasajilini.
Sajili nini?
Mchezaji wenu bora Chama, Clatous Chota Chama, tumemchukua. Unanipata? Dube tumemngoa pale Azam, amekuja.
Umevunja mkataba wa Chama?
Hata nyie mliokuwa mnajenga timu
Mmevunja mkataba na Chama?
kama
Umevunja mkataba na Chama?
mkataba umeisha, qualify.
Kaondoka huru. Kaondoka huru.
Simesema ni mzee. Nimesema ni mzee.
Hatumdai.
Na goli leo limetoka kwake.
Alipofikisha timu tunatosha.
Unafahamu kwamba goli leo limetoka kwa Chama?
Kawaida.
Unafahamu hilo?
Sifahamu.
Sasa yule ni babu sasa.
Babu. Sawa.
Angecheza kijana sasa angesababisha goli 4 au goli 5. Hiyo ndo inabidi muelewe kwamba kuna mchezaji Simba nani Chama alisema mimi Simba inatosha.
Nani?
Mimi nataka niende kwenye klabu ambayo nitapata mafanikio kwa sababu amecheza hajawahi anacheza
Mafanikio mnapata kwa marefa kwenye dabi. Pamoja sana.
Asante sana.
Shukrani sana.
Asante sana. Asante.